Daraja tulikuwa hatuna historia nalo, sasa lipo, lakini vile vile chini tumekuja kukuta kwamba lina mafuta ambayo tunasema ni oil. Hatujui hiyo oil sasa ni crude oil au ni mafuta ambayo yamewekwa kwa purpose ambao historically kila mmoja anasema vyake. Wengine wanasema kwamba walivyokuwa kipindi hicho wana reclaim, kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanaweka vitu kama hivi ni kwa ajili ya kuondosha wadudu na maradhi kwa ajili ya kwenda upande mwingine, lakini wengine hatujui imekaa kama ni reservoir sasa hatujui, lakini kama mnavyoona eneo hili tumezungukwa na petrol station, isije kwa kuna leakage ambazo ni hatari kwa eneo letu, na kama mnavyoona hii ina connect na town, na kuna almost petrol station tatu tumezungukwa nazo katika eneo hili na eneo ambalo tuna bandari yetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni hatari kitu kama hichi kuwepo. Ina maana tayari kama ni kamati ya usalama, mkuu wa wilaya ni kuhakikisha kwamba kwanza hapa ni kuweka ulinzi. Tumeanza kusikia watu wanaanza kuja kuyachukua haya, lakini jambo lingine kuhakikisha kwamba haya mamlaka ZPRA, Mkemia, watu wazema kufanya testi haraka sana, tuzipate result ili tujue kwamba aidha tuyaondoshe haya tuyafukie, lakini kuweka hivi wazi ni hatari.
Tumeweza kufika hapa na kuweza kujiridhisha, kuangalia, tukawapa ridhaa ili waweze kuyachota na wameweza kuyachota, lakini kwenye kuyaangalia ni kweli ni mafuta ambayo ya halali yaliyochanganyikwa na maji, lakini hatutaki kutoa taarifa kwa waandishi wa habari wala kwa wananchi mpaka tukafanye utafiti ni mafuta edha ni oli chafu au ni ya diesel. Baada ya hapo ndio tutarudi baada ya kuhakikisha na kuhakikisha kwamba haya ni mafuta ambayo ni labda yaliwekwa au ni ambayo yamekuwepo. Baada ya hapo tutarudi kwenu kwa ajili ya kukupeni uhakika, lakini mpaka sasa tumepata maji yaliyochanganyikwa na mafuta na tupo katika utafiti ambao sasa unaofuata. Kama watu wa serikali tutajitahidi haraka iwezekanavyo tuweze kutoa majibu yaliyokuwa sahihi.
Chafu na wakaangalia njia gani ambayo mafuta haya tuweze kuyatupa au kuyahifadhi bila kuleta athari za kimazingira. Na tufahamu wakati hata unajengwa msingi huu wa eneo hili hapa, nafahamu miaka 92, 91, kuna msingi mkubwa hapa unaweza ukasimama umejengwa. Kwa hivyo pia ni jambo ambalo lilionekana. Kwa hivyo si kitu ambacho, ndio maana nasema si kitu ambacho kinatisha sana, lakini all in all vipimo vya kimaabara ndio vitatoa majibu. Nashukuru.
Majibu tutarajia lini?
Kwa vipimo vya aina hii, kwa mkemia wetu haitozidi siku 7, kwa sababu lazima kuna process nyingine kubwa zifanyike, lakini pia vipimo vingine vinapelekwa Dar es Salaam ili kupata kucompare majibu ya taasisi zote mbili.